Imepoa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi naomba tuweze kuketi. Naomba tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya neema yako, mfalme wa amani. Wewe unastahili sifa za mioyo yetu, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya kibali hiki ambacho umetupatia kuamka siku ya leo Bwana. Kuna wengi walitamani neema hii Bwana, lakini hawajaipata. Sisi umetupatia hii neema Yesu, tunakurudishia wewe utukufu Yesu, si kwa sababu ya matendo yetu mazuri, si kwa sababu tumeenenda vizuri Bwana, hapana. Ni neema yako tu Yesu, ni neema yako tu mfalme wa amani. Tupo wasau Bwana, tunaenda kutafakari neno lako mfalme wa amani. Karibu ukaseme na sisi, karibu ukazungumze na sisi Bwana. Usiruhusu yoyote akatoka kama alivyoingia mfalme wa amani. Kila mmoja akapokea sawa sana lile kusudi lako. Karibu ukawe nasi, karibu ukazungumze nasi mfalme wetu mwema. Katika jina lako takatifu ninaomba na kushukuru. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wasaa ninakaa ninatafakari kwamba sisi kweli Mungu ametupa akili nani ufahamu wa kushika vitu kwa haraka. Hivi ni kweli kwamba mafundisho ya wiki iliyopita kila mmoja anayakumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtumishi Mwakasege kuna akipanda madhabahuni anasema sasa tuketi tuandae vitu kwa ajili ya kuandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli tunaweza tukashika kitu lakini sio wasaa wote tutavikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Au tukifika nyumbani waga tunakumbuka tunaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu atusaidie sana. Ukiwa unapata neema, una daftari, una notebook, wakati mtumishi anafundisha unakuwa una note. Kuna wasaa tunasahau, lakini ukikaa unakumbuka kama kuna jambo unakuwa unapitia unasema lakini kuna mtumishi alizungumza siku fulani, hebu kwanza nipitie. Alisoma, kuna kifungu alisoma sikumbuki. Sasa tukiwa hatuandiki watumishi, shetani anachukua na kila kitu. Yaani hauna sehemu ambapo ulinoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo amenipatia kuwepo mbele zenu. Kuna somo ambalo ninatamani kutafakari hizi siku mbili. Nilikuwa nasema siku mtumishi akisema mtu mwenye ushuhuda aje hapa mbele ashuhudie, nikasema na mimi nitashuhudia hichi kitu. Lakini nashukuru Mungu amenipatia neema kusimama kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani kile ambacho ninakiona na wewe ukipokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiu yangu kuona hiki ambacho nimekiona, ambacho nilikuwa natamani nishuhudie. Ni kama ushuhuda lakini ni kama mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa natamani Mungu, ninatamani hichi kitu nikizungumze. Siku mtumishi akisema tu mwenye ushuhuda atoke mbele, nitatoka kusema neno lako. Sio ushuhuda lakini ni kama neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho ninatamani tujifunze siku ya leo, nimeandika kwamba tujikumbushe kuhusu nafasi ambayo Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni somo ambalo ukilifuatilia tumefundishwa mara kwa mara hizi wiki zilizopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuatilia ujue kuna wasaa Mungu anasema na sisi, akiona bado mbona sioni huyu mtu akisikia, analeta mtu mwingine anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotulia unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Unaweza ukapokea leo neno, kesho ukaachana nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani upokee na uliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema ni heri yule mtu ambaye anapokea neno na kuliishi, sio yule ambaye anapokea neno leo limetenda, kesho ameachana nalo, anaona kama lile neno lilikuwa la leo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana nikasema nafasi ambayo Mungu ametupatia. Nimeona tunajisahau. Nikiangalia watumishi mbalimbali wamepita, tutaona huko kabla wakati tunaendelea kujifunza. Watumishi mbalimbali wamepita wanatufundisha kuhusu nafasi ambazo Mungu ametupatia. Wametufundisha kuhusu wazo ambalo Mungu ametupatia. Sio sisi tu, hata ambao wanatufuatilia Katika chaneli yetu ya YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda si kuna mtu hapa au huenda kuna mtu anayetufuatilia. Mungu anaona mbona huyu mtu ninasema naye lakini hasikii. Ninatamani kusema naye kuhusu nafasi ambayo nimempa, lakini mbona hasikii? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tu Samueli wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza, nitaruka na wa 7, lakini ukipata neema soma sura nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa kwanza na wa 7. Nitawatangulia kusoma. Ule mstari wa kwanza unasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Ni neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mtoto Samueli, mtumishi wa Mungu Samueli, tunaambiwa alikuwa anamtumikia Bwana, lakini kipindi hicho neno la Mungu lilikuwa ni adimu sana. Ni sawa na mimi na wewe leo tunamtumikia Bwana. Angali sasa hivi tumepata neema, mafundisho yapo sehemu mbalimbali. Kuna wasaa unakuwa umezidiwa, upo nyumbani, lakini una neema, unapata bando, unasikiliza mafundisho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kipindi hiki mafundisho yalikuwa adimu sana, lakini mtoto Samueli alikuwa anamtumikia Bwana. Kitu ambacho ninataka tuone, tuangalie mstari wa 7. Ukisoma vizuri unaona Bwana alikuwa anamuita Samueli. Alimuita mara ya kwanza. Huyu aliyekuwa anamtumikia Bwana alimuita mara ya kwanza Samueli. Samueli alikuwa anajua Eli alikuwa anamuita baba yake. Akienda Eli anamwambia hapana, si mimi nimekuita. Akaitwa mara ya pili. Ukiangalia mstari wa 7, maandiko yanasema basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna kitu tunapata. Mstari wa kwanza anasema alikuwa anamtumikia Bwana. Kumbe tunaweza tukawa tunamtumikia Bwana lakini bado hatujamjua huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotamani kuongelea ni nafasi. Samueli alikuwa anamtumikia kweli Bwana, lakini nafasi yake alikuwa bado hajajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo alikuwa bado hajasimamia. Ndio maana tunaambiwa Samueli alikuwa anamtumikia Bwana, lakini hapa kwenye mstari wa 7 tunaambiwa basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Maandiko anasema Samueli alikuwa bado hajamjua Bwana. Ni kama mimi na wewe leo tunamtumikia Bwana, lakini je, nafasi zetu tunazijua ambazo Mungu ametupa? Kweli tunamtumikia? Unaweza ukasema mimi ninamwimbia, mimi kazi yangu ni kuimba tu kwaya kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini je, hiyo ni nafasi ambayo Mungu amekupa? Huenda alikwambia ukaimbe kwaya, kwa kupitia hiyo hiyo kwaya kuna nafasi ambayo Mungu anatamani usimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea hapa kwenye mstari wa 8 anasema Bwana akamwita Samueli mara ya 3, naye akaondoka akamwendea Eli. Ukiendelea huku mbele, Eli akaja akagundua akasema, kumbe mtumishi wa Mungu huyu anaitwa na Bwana. Akagundua, kwa nini mara ya kwanza amenifuata mimi, amenifuata mara ya pili, mara ya tatu na mimi sijamuita. Sasa Eli akagundua kwamba kumbe Bwana anatamani kusema na yeye. Samueli alikuwa tu hajajua kwamba kumbe kuna wasaa Mungu anatamani kusema na sisi. Sisi tumekaa tupo busy. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ile nasema mimi, unasema mimi ninatumika kwenye kwaya, mimi ninatumika, mimi ni mwana maombi tu, vitu vingine havinihusu. Bwana anakuita akiangalia nafasi ambayo anataka kuzungumza na wewe, hakuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia ule mstari wa 10 unasema Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda Samueli asingepata neema ya kutulia, ya kuangalia Mungu hivi, ya kupata neema ya kujua kwamba nafasi yangu ni ipi. Anamtumikia Bwana, kumbe Bwana kuna sehemu anataka awavushe watu wengine, anataka awasaidie watu wengine. Tunaona baadaye Bwana baada ya Samueli kusikia na kumuitikia na tuseme kusimama katika nafasi yake, Bwana ndo anajifunua kwamba ninataka kutenda tendo fulani. Huenda kuna vitu vinatakika vitendeke mahali ulipo, huenda kazini kwako au mahali hapa kanisani. Bwana akikuita hakuoni kwenye nafasi yako. Anaita mtumishi wa Mungu, uko wapi? Anaita Mariamu, uko wapi? Anaona Mariamu yupo bize kweli, anaomba, si kwamba amtumikii Mungu, anamtumikia, lakini sio sehemu ambayo Mungu alitamani. Kuna kitu alitamani Mariamu huyu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema mimi ninaenda kwenye maombi, ninaombea biashara yangu, lakini Bwana alikuita kwa ajili ya iko. Huenda alitamani kupitia hiyo hiyo biashara kuna watu wavuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi juzi juzi kwa kuna semina hapo Moravian, mshirika wa Karobe, mtumishi akawa anashuhudia, nikawa nikikumbuka na hili somo ninamtafakari Mungu sana, ninamshangaa. Anasema kwamba kuna siku nisipoenda kanisani pale, nisipoenda kazini kwangu pale Sido, unakuta watu wanalalamika biashara haziendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku nikienda unakuta watu wanasema tumeuza sana leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea kitu nafasi yako. Je, wewe ulipo, mahali ulipo, nafasi yako ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi yako wewe mahali ulipo, huenda wewe ukienda kazini kwako ndo kwanza watu wanaumia. Yaani bora asingekuja. Yaani amekuja huyu leo biashara ni ngumu sana. Amekuja huyu, lakini ungejua nafasi yako kwamba Mungu nipo hapa, nafasi yangu ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuuliza Mungu nafasi yangu ni ipi? Ndio maana Mungu anatuma watumishi mbalimbali, anakuja kusema na sisi watumishi wa Mungu, wana maombi, wengine wanatufuatilia kwenye channel. Huenda Mungu anaona mbona huyu haitiki, kama alivyokuwa anamuita Samuel. Mungu hakukata tamaa, akamwita mara ya kwanza, akamwita mara ya pili Samuel. Anatuita watumishi wa Mungu, mbona siwaoni kwenye nafasi zenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe Mungu anakuita unasema, Bwana unaniita kweli, lakini hii kazi ulionipa mbona inanibana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu ametupa neema ya kufanya huduma ya kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtumishi wa Mungu anakuja hapa mchana, anahitaji maombi, unapigiwa simu, unasema ila kazi imenibana, mtumishi hebu mpigie mtu mwingine. Bwana anasema jamani, huyu nilimpa nafasi ya kuomba kweli, ile sehemu ya biashara nilimpa tu. Mungu anakuambia uko wapi Mariamu? Unasema Bwana, hii kazi ulionipa mbona inanibana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ninachoongelea ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea nafasi yako. Wewe kama wewe unajua, je, nafasi yako ni ipi? Nimekaa nimetafakari kweli, kuna wakati anakuja mtumishi anafundisha kuhusu nafasi, huenda kikabadilika tu kichwa cha somo. Mwingine anakuja anatuambia kuhusu wazo la Mungu, lakini Mungu anatamani, anatumia njia tofauti tofauti kutuambia kwamba ninatamani hujajua bado mtumishi wangu nafasi yako. Si kwamba unatumika vibaya, hapana. Lakini kweli nilitamani uwe Moravian Iyunga, lakini nilitamani kuna watu unatakiwa uwavushe kwenye mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine anasema kweli mimi ni mhubiri, lakini ninasimamaje mbele za watu Mungu? Ninahubirije? Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema katika Zaburi ile 32:8, nitakufundisha na nitakuelekeza jinsi ya kuiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anasema atatufundisha. Si kwamba hiyo nafasi ambayo anakupa ni ngumu sana, hapana. Si kwamba aliona kwamba huyu ninataka nimkomoe kwenye huduma yangu, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema atatufundisha. Kuna mwingine anasema tunaambiwa jamani, wana maombi, tunatakiwa tuje tumuombee mtu. Mtu anasema kwa kweli mimi kuomba sijui, mimi nitamwimbia tu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia huyu mtumishi wangu, nilitamani amvushe huyu, nilitamani amvushe huyu, lakini yeye yuko wapi? Mungu hakuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfano mmoja, kuna nabii mke katika ile Luka sura ya pili mstari wa 36 hadi wa 38 nitawasomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Luka sura ya pili mstari wa 36 hadi 38. Kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 36 hadi 38. Wakati nimekaa namwambia Bwana nafasi watoto wako mbona unawasaa, namwambia Bwana mbona watoto wako tunatia huruma? Anatuambia kwamba shida sio kwamba mnatia huruma, sio shida kwamba hamna kazi za kwamba mimi naweza nikafungua malango, hapana. Shida tunajisahau, hatujakaa katika zile nafasi ambazo Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu waga ninajifunza sana na ninakumbuka mchungaji alishuhudiaga kwamba kuna siku akiwepo shambani unakuta hana hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akiwa akifanya Huduma unakuta anapata hiyo. Nikawa nasema Mungu, kumbe hii ni nini? Anasema ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa kwenye nafasi yako, Mungu anatuambia katika Mathayo kwamba msisumbukie kwamba utavaa nini, eti nitakula nini, nitavaje, Mungu watoto wangu watakula nini. Mungu anasema haya yote anayajua, kwamba tusisumbuke kwamba tutavaa nini, eti tutakula nini. Kuna wakati unasema Mungu, eti niendelee kumwombea huyu au niende nikahubiri injili huko nje, watoto watakula nini? Unataka watoto wanisumbue. Lakini Mungu anasema hayo yote ninayajua. Ninajua kwamba mnatakiwa mle nini, najua kwamba mnatakiwa mvae nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tusiasumbukie hayo, tumtafute yeye. Kama tukisimama katika nafasi yake, yeye ndo anajua kwamba leo Mariamu anatakiwa ale nini, leo Mariamu anatakiwa avaaje. Kuna wasaa unasema Mungu, mbona yule amependeza kuliko mimi? Mungu anasema hapana, unaweza kupendeza kuliko yule. Shida ni moja tu, hatujasimama katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma hii Luka sura ya 2 mstari wa 36 hadi wa 38, maandiko yanasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu nabii mke alikuwa kabla hajakuwa mjane aliolewa akiwa amekaa kwenye ndoa yake miaka 7. Bwana akimwangalia kwenye ndoa yake anaona mbona kama mtumishi wangu amejisahau sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiangalia mbona hii nafasi kuna watu wengi wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakisimama wakihubiri, kuna mtu amekuja unakuta ana majonzi, lakini Mungu alitegemea siku hiyo wewe usimame uhubiri, kuna mtu avuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Akimwangalia Ana anaona Ana yupo bize na mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma vizuri maandiko, kuna sehemu Mungu anasema ni heri yule ambaye hajaoa wala hajaolewa, maana atamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliyeoa na kuolewa, unakuta mwanaume yupo bize amfurahishe mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine mwanaume yupo bize amfurahishe yule mke wake, lakini ukiangalia hapa maandiko yanasema, ukiendelea huku mbele hiyo mstari wa 30 kuendelea 38 anasema huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na kwenye kwa 37 samani anasema naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Tunaona Ana baada ya mume wake kufariki, Mungu akaona huyu sasa kuna watumishi wangu wengi wanapotea, muda wote yupo bize na mume wake. Ni sawa mimi na wewe leo akituangalia tupo bize na kazi zetu, kwamba ni muda wote umetingwa, unasema Mungu nitakutolea tu sadaka, ninaomba tu baraka zako. Mungu aangalie, hataki ile sadaka, anakutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda Ana huyu huyu alikuwa yupo anatoa sadaka, anamwambia Mungu, mume wangu anahitajika ale muda huu. Mungu anamwambia hapana Ana, ninataka ukaombee watu. Hapana Ana, ninataka ukahubiri. Lakini Ana yupo bize na mume wake. Na maandiko anasema baada ya kuwa mjane Ana miaka 84 haondoki hekaluni, muda wote yupo hekaluni. Angalia alipokuwa hekaluni, anasema mstari wa 38, huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na watu waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Ana asingesimama katika nafasi yake ingekuwaje? Hao watu ambao walikuwa wanahitaji ukombozi, mimi na wewe kama tujasimama katika nafasi zetu inakuwaje? Kuna watu wanahitaji kuvuka, Mungu ametuweka, ujue tupo hai, Mungu anaangalia. Kuna wakati najiuliza kwa nini sijaenda kusoma DIT huko? Kwa nini sijaenda kusoma labda UDSM au sijaenda Arusha? Mungu ameniweka Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, leo nani angesema hili neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani angetukumbusha? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tupo sehemu kwa sababu Mungu ametuweka kwa kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wasaa mtumishi wa Mungu unakuta watu Nitolee mfano kwenye praise yetu, unakuta watu, mtu anaimba mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko ukisoma anatuambia kwamba kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaona maandiko akisema kila mwenye sauti ya nne akae, lakini mwenye sauti ya kwanza amsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kila mwenye sauti ambayo imepindapinda akae, basi mwenye sauti iliyonyoka amsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachoongelea, ninachotamani tukumbuke kwamba Mungu anasema na sisi. Amesema kwa namna nyingi, wamepita watumishi wengi. Ngoja niwakumbushe watumishi waliopita. Ni waga nina noti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mwinjilisti Mwaijulu, Bwana Yesu asifiwe sana, alisimamaga akatufundisha, alitumia nguvu zote, anajaribu kutuambia jamani, Mungu anasema kuna wazo Mungu ametupa, kuna tupo sehemu fulani, tupo kwenye maeneo fulani kwa sababu Mungu anajua kuna kitu tunatakiwa tufanye. Alitumia tu neno wazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wazo la Mungu. Upo eneo, mfano eneo lako la kazi, kuna wazo la Mungu mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo shuleni, kuna wazo la Mungu, unatakiwa umuulize Mungu, nipo shuleni, kwa nini nipo Musti? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ninafanya biashara eneo hili? Kwa nini sipo Kabwe? Mbona nipo Iyunga? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu ana kitu anatamani wavushe watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafasi, aliongea sana. Akasema nafasi ambayo Mungu ametupa, Mungu hajakupa nafasi hiyo kwa ajili yako peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajakupa hilo duka ulilo nalo kwa ajili yako peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi wanalala makanisani, hawana hata biashara. Mungu hajawaona wao, walikuona wewe kwa nafasi yako kwamba wewe unatakiwa ukae ili eneo. Mariamu unatakiwa uuze Iyunga kwa sababu kuna watu wanauza Iyunga miaka mingi hawajavuka, lakini ukiuza wewe, wakiangalia mbona Mariamu anauza sana, wakija kukuuliza Mariamu unaendaga wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuuliza Mariamu unaenda wapi, unamwambia ni Mungu tu. Kupitia huyo Mungu mwingine anainuka anasema, ha, kumbe ukimwomba Mungu unauza. Akienda akajaribu na yeye akasema siku moja, Mungu ninatamani niuze kama Mariamu. Akienda akaomba ili Mungu jina lake litukuzwe, unashangaa siku hiyo anauza tena, unakuta kwa wakati anauza zaidi hata ya Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kusema, ha, kumbe nilikuwa nachelewa wapi? Nilikuwa nachelewa wapi? Ninachozungumzia, ninatamani kusema kwamba ni nafasi ambazo Mungu ametupatia mahali ambapo tupo. Wewe mahali ulipo, je, unasimama katika ile nafasi ambayo Mungu anatamani usimame? Kuna wengine wapo maofisini, Mungu amekupa hiyo nafasi. Kuna vijana watumishi wa Mungu wamemaliza vyuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na waliomaliza vyuo, kuna wengine hata hawajamaliza, upo sehemu unasimamia kitengo. Bwana amesema ili watumishi wangu wale wanaoabudu pale, vijana wangu wanajituma, lakini wamemaliza chuoni. Kuna mtu inatakiwa avushe watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe upo busy unasema watoto wangu wanatakiwa wakasome nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapambana, unasahau kumbe Mungu alikuweka kwa ajili ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachozungumzia ni nafasi. Upo sehemu hiyo unayokaa, upo hilo eneo, je, unasimama katika ile nafasi ambayo Mungu ametupatia? Bwana Yesu asifiwe sana. Akatutolea mfano mtumishi wa Mungu katika Esther. Esther, Mungu alimweka mahali pale. Si kwamba eti Esther alikuwa mzuri sana. Maandiko yanasema alikuwa mzuri, ni neema, sio kwamba alikuwa mzuri sana kupita wengine. Lakini Mungu aliangalia na Esther nafasi yake pale ni ipi? Anatakiwa awavushe wenzie. Hatakiwi nani, taifa langu halitakiwi kuangamia. Anayetakiwa kuwavusha ni Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther akawekwa ile nafasi ya kuwa mke wa mfalme, lakini akasahau. Mordekai anatuma watu wamwambie yanayojiri. Esther anasema mtu atakayemwendea mfalme bila kutokufuata sheria anauawa. Akasahau kwamba mimi nipo mahali hapa, nililetwa, Mungu alileta kwa ajili ya kutuvusha. Mordekai akamwambia sio kwamba watu watauawa tu wote, na wewe utaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba watu watapotea. Upo Iyunga, Mungu anategemea uje ufanye uje waombee watu, uje uhubiri. Anakuangalia, watu wanakuambia mtumishi unatakiwa kuhubiri, unamwambia asema majukumu yamebana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kazi zimebana, mtumishi anakuomba, ninakuomba mtumishi, nimebanwa, ninakuomba usimame. Yeye unasema jamani mtumishi, yani nimekubaliana na wateja wangu, nimekubaliana na watu wakubwa sana kwamba Siku ya leo nitawahi, wewe unakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mordekai anamwambia Esther, sio kwamba tutaangamia sisi tu, na wewe utaangamia. Sio kwamba watu watapotea tu, na wewe utapoteza hata biashara yako. Unakuta unashangaa, jamani, mbona biashara imekufa na ninasali? Mbona ninaenda morning glory asubuhi? Mungu, mbona ninakesha na kukesha? Mbona biashara yangu inapotea? Mbona nipo sawa na ambao hawakutumikii wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia, anasema huyu mtoto wangu ili nisimpoteze zaidi, bora hii kazi yake ipotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili arudi katika nafasi yake kama Ana, ili arudi katika nafasi yake, ili aachane na yale ambayo amebezi nayo sana, ili arudi katika nafasi yake, inabidi niue hii biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kuambia ni nafasi ambazo Mungu ametupatia. Wewe upo Iyunga, una nafasi gani? Muulize Mungu. Mungu, mimi nipo kwenye kwaya, umeniweka niimbe kwaya, umeniweka niimbe kwaya tu, au kuna kitu unatamani nifanye? Kuna mtu kwenye kwaya akikuona anafarijika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu, kuna wasaa zamani tulikuwa na maono ya ajabu sana. Tulikuwa tunadhani mtu akiokoka atakuwa na maisha magumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni uongo. Shida ugumu sio kwamba mtu akiokoka mtu anakuwa na maisha magumu. Shida ni nafasi ambayo Mungu, ni nafasi ambayo Mungu amekupatia na wewe unasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli umeokoka, ndio unaokoka na unanena kwa lugha. Je, ile nafasi ambayo Mungu alitegemea usimame, umesimama? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa nafasi zetu. Kweli watu tumerudisha nyuma watu wengi. Mtu akikuona, mtu unamwambia Bwana Yesu asifiwe, ninatamani uokoke. Ujue kwa Yesu la sana, kwa Yesu la, ila akikuangalia hivi kwa Yesu la kweli, mbona maisha yake ni magumu kuliko mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Usikute nikaenda huko kwa Yesu nikatoa hela zangu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nafasi, ukisimama katika nafasi yako, ukienda kwanza, mtumishi akikuona anakuambia habari za sasa hivi nzuri, anakuuliza na wewe umeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akikuona anashangaa, hey, kumbe kwa Yesu kuna watu wanapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kwa Yesu kuna watu wanasuka vizuri. Kumbe kwa Yesu kuna vijana wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachosemea ni nafasi. Ni nafasi ambazo Mungu ametupatia. Tukiangalia pia kuna baada ya kaka Mwaijulu hapa mwinjilisti, Mungu akaona mbona vijana wangu hawabadiliki? Mbona watumishi wangu wanashinda kwenye maombi? Nimewaambia kuhusu wazo, nimewaambia kuombea maeneo, wameombea tu ile wiki ambayo Mwaijulu amefundisha wakanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtuma tena mchungaji Swila. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Swila akaja akatufundisha kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 9. Maandiko yanasema Bwana akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo nikawa na tafakari nikasema Mungu anakusudi gani? Anakusudi gani na sisi wanaiunga? Mungu anatuona bado tunatia huruma. Mtu unakuja kutoa sadaka, kuna mtu unakuja kutoa sadaka umeshika 500 kako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vyombo vyetu vinaaibisha kweli. Ili kisikuaibishe hiki chombo inabidi uipeleke sadaka hadi chini pale pale isilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia wana maombi, nafasi hajaona, hatujakaa kwenye nafasi zetu. Unajua kuna wakati ukikaa kwenye nafasi yako unakuja kutoa sadaka, yani unajiachia, yani hata sadaka unaweza ukaishika hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitoa unaiachia hivi. Kuna wakati mtu unakuja unanyenyekea, unaipeleka hadi chini ili isilie wa nyuma yako asisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba hatuna hela, ni kwamba nafasi zetu hatujasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatamani, anatuangalia, anatuambia mko wapi? Mko wapi wana maombi? Ninategemea mtu umetoka kwenye maombi unapishana na mtu anakuuliza wewe umetoka kwenye interview asubuhi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu anakuona yaani usingizi, yani macho yamevimba, kila mtu anajua huyu wewe umetoka kwenye maombi. Mtu akuone anakuambia wewe umetoka kwenye interview asubuhi asubuhi, unamwambia hapana, nimetoka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni kwamba hatujasimama kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani, unajua kuna wakati ninaumia sana.
Ngoja nikizungumzie hichi. Ni kuna wakati ninaumia sana. Ninamwambia Mungu, kwa nini tunatia huruma jamani? Hivi kweli mchungaji ni wa kusema kila siku, jamani tunataka kusafiri, tunahitaji hela, inahitajika hela kubwa. Ujue ilitakiwa tu mchungaji aseme tarehe 25 ninatakiwa niende kwenye huduma Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unaenda Sheli hivi, kutoka hapa hadi Arusha ni kilomita ngapi? Unaambiwa ni kilomita fulani. Hapo mtumishi wa Mungu upo kwenye nafasi. Ninaongelea nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mtu anaweza akasafiri Arusha kwa gari lake? Achana na gari tu. Ninaongelea lile gari linalokula mafuta, anatakiwa atumie shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea mtu aliyesimama katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi anakwambia inatakiwa tu 900,000. 900,000? Sikia unasema tarehe 25 unaenda kwenye huduma Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli Mungu anatamani na mimi nikahudumu, na nitamwomba Mungu hii nafasi, kuna nafasi yangu kule. Chukua hii, umeambiwa 900,000, unaambia chukua hii 1,000,000. Huenda yule amekosea mahesabu, ninatakiwa la 1,000,000, mimi ninatakiwa 1,000,000, akaniambia 900,000. Unaambia hili tangazo mimi alinibariki kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunaonekanaje wana maombi tunatangaziwa kitu kimoja kila siku, eti kwamba hela haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida sio kwamba hatuna hela watumishi. Shida ni kwamba ni nafasi ambazo tupo. Mungu ametuambia tukae wapi, sisi tupo wapi? Yaani ni jambo la aibu sana. Mtumishi wa Mungu unakuja asubuhi unashinda hadi jioni, umefanya maombi hapa, afu inafika jioni tunamwambia Mungu sijauza. Mungu mbona unakuja unamlilia Mungu, watu wanasemaga yule mama ni mchawi. Mungu mwenyewe anakushangaa, anasema mwanangu, shida sio kwamba ni mchawi, shida sio kwamba wateja hawaji. Mungu alisema atawaita watu mashariki na magharibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba eti Mungu mimi nina huduma, ninafanya kazi ya kuchora, au Mungu ninasimamia vituo, mbona kazi mwaka huu hamna? Mungu anakwambia sio kazi hamna, shida ni kwamba nafasi, hujasimama kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Nimekupa ili eneo usimamie, sikuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukakaa, Mungu akaona mbona watu hawabadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema na wana maombi leo, nimeongea nao, mchungaji anauliza waliotoa 10,000 hamna, waliotoa 5,000 hamna aliyenyosha mkono. Sio kwamba hatuna. Mungu anasema hatujakaa kwenye nafasi zetu. Mtu akitoa sana sadaka, ametoa 2,000, yani hapo ndo atalia, Mungu angalia na sadaka yangu leo, nimejikamua, watoto wangu hawajala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hawajala. Mungu anaangalia. Hii siku ya leo nilipanga Mariamu atoe 1,000,000. Siku ya leo nilipanga Mariamu atoe 100,000, lakini kwa sababu hajakaa katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukakaa, Mungu akaona mbona watoto wangu hawabadiliki? Nimemtuma hadi mtumishi, mchungaji mstaafu, mchungaji Swila, awaambie baba wa watu wanaongea kwa uchungu kwamba mpo wapi, wanaiunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona watu wamejisahau, akatuma tena mtumishi wake mchungaji Nuru Mwamahonje. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatufundisha namna ya kuombea kusudi. Mungu akasema labda hawajui kuombea kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda akabadilisha tu jina, sio nafasi, sio wazo. Akasema basi niwaambie ni kusudi, sio nafasi zao, basi ni kusudi ambalo nimeweka ndani yao. Akatufundisha namna ya kuombea kusudi. Watoto wa Mungu tukaomba, tukaomba ile wiki baada ya baba kufundisha, tukafunika. Baba anapokuja kufundisha kuombea uchumi, tukasahau kuendelea kuombea kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazidi kusema na sisi. Shetani ana akili sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilipost status nikasema shetani ana akili sana. Anajua ukisimama katika nafasi yako kuna wengi watavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisimama katika nafasi yako kuna watu hawatatia huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawatatia huruma. Ndio alikuwa anafundisha hapa mtumishi wa Mungu kaka Elias, anasema kwamba Mungu ametupatia neema kwamba wewe upo mahali.
Hapa kuna mtu anatakiwa avuke. Kuna wakati umekaa Mungu mfano umesimama katika nafasi yako, ukimwangalia mtumishi mwenzako, maana sisi ndio ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simaanishi ambao hawasali sio ndugu. Ukimwangalia mtumishi wako, ukikaa na watu wanaanza kumsema, ila yule mafuta yake Bwana ukipikia yaani hayana ladha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiuliza, ashumu umekaa kwenye nafasi yako, afu unaona mtumishi mwenzio anasema kwamba mafuta yake Bwana ukinunua kuku wake hawana hata ladha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukakaa umekaa kwenye nafasi yako unasema kumbe ni kuku wake hawana ladha. Ukifuatilia kumbe mama wa watu kuku anaowanunua ni wale wa bei rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta lile chaka ambalo kuku wa jumla anauziwa 3000. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema shida kumbe sio ladha, shida ni bei wa kuku nani, ni kuku anaowanunua. Wewe upo kwenye nafasi yako, unamfuata unamwambia mtumishi, hawa kuku kweli ni wazuri, lakini kuna kuku wazuri nimewapenda, twende nikuoneshe. Unampeleka unamwambia chagua, chagua. Mtumishi Elias anasema, anakwambia kwamba mke wake aliambiwa, alitushuhudia kwamba mke wake aliulizwa, unaweza ukatumia, kama sijasahau ni gunia ngapi ambalo unaweza ukapata biashara ukaendesha vizuri. Akataja 5. Mtumishi ambaye alisimama kwenye nafasi yake akaona sio 5 tu, sio 5, hizi 5 ametaja kwa uoga, akiona kwamba kama 5 sitaweza kuzifikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa gunia 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachozungumza ni nafasi. Kwa unampeleka mtumishi wa Mungu pale, unaambia hebu chukua kuku unaowahitaji, chukua. Akienda kuuza anaona kesho kila mtu anajaa mahali pake, kwamba wale kuku wa yule mama ni wazuri. Binani, nikienda pale nikinunua USB ya yule mama inachaji haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachosema ni nafasi. Ngoja nimalizie hapa. Mungu akaona watumishi wangu mbona hawaelewi? Nimesema na watumishi wote kweli ninawapelekea na somo la uchumi. Si kwamba nimesema waache kuombea nafasi zao, si kwamba nimesema waache kuombea lile kusudi, lakini ninatamani, kuna sehemu ninatamani nione watumishi wangu. Mtu anakuja hapa anahitaji kuombea, unakuta mtu ametoka huko amepigika kweli, hamjui Mungu, lakini akisikia watu wanasifu Morning Glory asubuhi anasema kumbe kuna watu wanaombaga asubuhi, hebu ngoja na mimi nikaangalia wanavyoomba. Akija akiingia humu ndani anaona watu wamependeza, watu wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akijiangalia anasema kwamba mimi nilikuwa wapi? Yaani watu wenye hela wapo huko wanamtafuta Mungu, mimi nimekaa huko ninahangaika, ngoja na mimi ni. Akikuuliza mtumishi, samahani, nimewapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, unafanya kazi gani? Unamwambia ninauza nyanya Ikuti. Anashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema unauza nyanya Ikuti? Mimi nikajua unafanya kazi benki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachosemea ni nafasi, sio tunatia huruma. Tunatia huruma kwa sababu hatujakaa kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi mtu akikuona unapishana naye njiani anasema aisee, kwa Yesu la, kumbe ninaweza nikaokoka na nikapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachoongelea nafasi. Mungu akasema watoto wangu nimewapelekea hadi nimemrudisha mtumishi Mwamahonje. Akaongea mara ya pili jinsi ya kuombea kusudi la Mungu, lakini wapi? Akamtuma tena mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwalimu Lugano, anaitwa Lugano nani sikumbuki, alifundisha Jumapili mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakaa na mtafakari Mungu, naambia Mungu hiki kitu ni vipi? Anasema sioni wanayunga wakibadilika. Yaani sioni wanayunga wakisimama katika nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu akaongea kwa nguvu sana, akakumbushia jinsi mchungaji alivyotufundisha. Alifundisha somo ambalo linasema omba nguvu ya upako ambayo itakusaidia kuvuka katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anasema na sisi, akituangalia hatubadiliki. Mtumishi akaja akaongea sana kwa uchungu. Anasema Mungu anatuambia, anatufundisha. Basi mtumishi alitufundisha kuombea kusudi. Basi leo basi Mungu anasema basi niwaambie kwamba kuna nguvu ya upako ambayo inaweza kukuvusha katika hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotamani kusema na Wanaiyunga, ninachotamani kusema na ambao wanatufuatilia katika YouTube, tunatia huruma si kwa sababu eti tupo rohoni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu tupo rohoni, tunatia huruma kwa sababu hatujakaa katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda nikasema Mariamu, Mungu, mbona mimi ninaimba praise? Mungu anasema Mariamu, mimi sijakuita Iyunga kwa ajili ya praise. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuambia, Mungu, mbona ninakaa benki ninahudumia watu vizuri? Mungu anasema mimi sijakuita benki uhudumie watu vizuri. Kuna mtu anakuja benki ana stress, anakuja akikukuta wewe vile unavyompokea tu anavuka. Ninachoongelea ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachopenda kuambia Wanaiyunga, tusipobadilika tusije tukamkwamisha Mungu. Mungu amesema na sisi nimewaonesha mara nyingi, sio Wanaiyunga tu, hata wanaotufuatilia kwenye channel yetu. Mungu amesema na sisi mara nyingi hatujakaa katika nafasi yetu. Ukiona Mungu anarudia kitu, inamaanisha haoni, mbona huyu mtu abadiliki? Anakubadilishia na vichwa vya somo. Kuna wakati nacheka, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ametumia neno wazo, amekuja anatumia nafasi, amekuja anatumia eneo, bado tumeweka vichwa vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatamani kitu ambacho nilikuwa natamani kushare na nyinyi, kwamba Mungu anatamani hatuone kwenye nafasi zetu. Tusiwe kama Ana, tusiseme tusiwe kama Ana, tusifike ile hatua ambayo Ana alifikia mpaka Mungu akamchukua mume wake ndo akaja akawa anashinda madhabahuni. Hivi Ana mume wake asingechukuliwa, angekuwa anashinda madhabahuni kweli? Asingekuwa anashinda. Mungu akasema, aha, kuna watu nimepoteza watumishi wangu wengi sana. Kuna mtu anaanguka kila siku kwenye dhambi, lakini huyu Ana angesimama, kuna watu wangefanyiwa ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Karibu baba.
Ongeza makofi mengi mengi, ongeza makofi mengi mengi. Ndio mnatia huruma kuonyesha kwamba mko rohoni. Piga makofi. Hili linapita hapa hapa. Mnatia huruma kuonyesha mko rohoni, kumbe mmepigika. Kumbe ni njaa. Kumbe ni mawazo, hamna kitu nyumbani. Unajifanya wa rohoni, njaa. Kwa Gerard, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila vifungo na minyororo alivyofungiwa na nguvu za giza, Bwana Yesu, naomba uziondoe. Naomba ondoe hizo kamba. Naomba ondoe hiyo minyororo. Naomba ondoe hivyo vifungo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Enyi maroho ya utumwa na magonjwa, toka ndani ya Gerard. Toka kwenye mishipa, toka kwenye nyama, toka kwenye mifupa, toka kwenye damu, toka kwenye maji, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye miguu, toka kwenye magoti, kwa jina la Yesu pokea uzima, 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 kwa jina la Yesu pokea uzima. Nguvu za giza toka, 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 kemea, toka, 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 kemea, kemea, kemea kwa jina la Yesu. Toka kila minyororo, kila vifungo, kila giza, kila mikatare, tunaiondoa, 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 tunaiondoa kwa damu ya Yesu, tunaiondoa kwa damu ya Yesu, tunaiondoa kwa damu ya Yesu. Laana zote toka, mikosi toka, vita ya ukoo toka, roho za wivu toka, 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 maroho ya Uzima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Nani anampa nauli leo ya kuja na kurudi jioni? Nyosha mkono. Anayempa nauli? Aya, asante. Mkabidhi pale. Mkabidhi nauli tukiwa tunatoka. Shika sadaka yako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ibada. Asante kwa ajili ya mtumishi wako na kwa chakula ulichokiachilia cha kutukumbusha juu ya nafasi zetu. Tumepoteza nafasi zetu, ndio maana Bwana Yesu tunajuta, tunalia, tunafikiri umetuacha. Kumbe hatujawa makini kufuatilia sauti yako. Ufanyike baraka, ufanyike nguvu kwetu, ufanyike afya, ufanyike mamlaka kwetu. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa ratiba ya siku ya leo, mahali popote tutakapokuwepo. Bwana, uwepo wako uwe pamoja nasi, utuongoze na wingu lako litutangulie, tusijipeleke wenyewe. Zuia kila njia zilizo na mitego ya adui, tusikanyage, bali Mungu tupitishe katika neema na nguvu zako. Tunakabidhi maeneo haya kanisa, mahali hapa, ardhi ya mahali hapa, adui asipate nafasi ya kupanda chochote. Kila eneo wanapokuja waimbaji wakutane na nguvu zako, wakiingia kanisani, wakienda kwenye vyumba vya huko nyuma, chochote kitakachofanyika mahali hapa, utiso wako na nguvu zako ukakifunike. Tunakataa wachawi kuja kufanya maigizo na michezo yao kwenye maeneo ya kanisa. Kwa damu ya Yesu tunatisha ardhi ibebe silaha ya kupiga kila roho za adui na anga, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, tufunike na damu yako, tuepushie mikosi barana rana, tuepushie ajali, tuepushie kila namna ya vita. Mungu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye barabara zote za nchi, maroho ya kichawi na maroho ya maajali yaliyojipanga na nguvu za giza na kila roho zinazotamani kumwaga damu za watu ili kuzimu wapate damu, tunaachilia damu ya Yesu kila eneo. Vita ni ya kwako, kapige na kuangusha kila ngome za shetani katika milima na katika miteremko na katika mapishano na katika njia panda, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, vifunike vyombo vyote vinavyosafiri leo kwenye anga, funika ndege, baharini funika boti na meli zote, funika Bwana, hata zile za kienyeji za wavuvi, funika kwa damu yako, funika magari aina zote, magari makubwa madogo na yale ya abiria, kwa damu ya Yesu. Funika bajaji, funika pikipiki, funika baiskeli, funika mkokoteni, funika waenda kwa miguu, katika jina la Yesu. Damu yako Bwana isimame, isimame kuwatetea watu wako. Tunakataa laana na kila namna ya mikosi, vita ni ya kwako katika jina la Yesu. Mungu, pigana upande wa watu hawa. Wengine wanakwenda ofisini, wengine wanakwenda kwenye biashara zao, miungu migeni iliyosimama kuwazuia, Baba kaipige na kuitawanya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Uweza na nguvu zako zikatufunike. Mungu, ninaomba kila mmoja umpe riziki ya siku ya leo, asiwepo wa kushinda na njaa, na baraka zako Mungu ziwe pamoja nasi. Bwana Yesu, utufunike na damu yako. Uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi kila atakapokuwepo. Takasa mikono yetu Mungu inayokuletea sadaka, na nguvu yako iwepo kwenye hiyo sadaka. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Yesu.